Mimi nimemaliza. Nawapenda sana, nawashukuru kwa kunikaribisha kuja kuabudu nanyi, na isiwe mwisho. Tutakuja tena kwa nafasi itakayopatikana, hata kwenye vikao vya kina mama tuongeleshane vizuri. Mungu anatutaka nini hasa katika malezi ya watoto. Baada ya kusema hayo, asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana sana sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, tungeomba askari wetu angekaa. Baba na mama wamenilea mimi.
Bado hatujawakaribisha, tuwakaribishe kwanza.
Samani, baba na mama wamenilea mimi.
Sasa ni zamu ya Yesu.
Oh, shangilia Yesu analea.
Yesu analea, Yesu analea, Yesu analea.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana ibarikiwe. Nimeweka askari wetu chini ili mama mchungaji nikushukuru.
Amen.
Tunaomba radhi ofisi ya zone ya kwanza, tangu nichukua hatamu hatujawahi, lakini tukuahidi kwamba kanisa ambayo imetulea sisi mpaka tumekuwa hapa ni Methodist.
Ndiyo.
Mzee wangu Mabele Mabele, kanisa ile pale mimi niliwahi kuingia Sunday school pale, na bibi wangu ni mfuasi mzuri sana tangu utotoni hapa mpaka leo.
Mabelelo on.
Nashukuru sana jopo la Methodist kwa mara ya kwanza kabisa mmetukumbuka vijana. Lazima niwashukuru kuona kijana mwenzetu amekuwa katibu kwa mara ya kwanza, sijawahi kuona kwenye historia. Jamani, makofi zaidi kwa ajili ya kitendo hichi.
Amen.
Yes. Ndugu yangu hongera sana. Ni kitendo kizuri cha kuigwa na mimi nimekifurahia kwamba hata ukiwa na miaka 40 utakuwa na uzoefu mzuri, maana wamekuandaa ungali kijana. Lakini cha muhimu, shuka chini ya hao wazee. Usioni sasa umekuwa, shuka upate maelekezo, utakuwa mtumishi mzuri sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ziara hii tunaifanya kwenye makanisa yote kambi nzima. Sasa tunachagua baadhi ya makanisa. Tulianza na Winners, nikawaambia askari wetu kwamba tuna kanisa kubwa zone ya kwanza, mje kuiona, si ndio eh?
Ndiyo.
Kanisa yenye makaro eh? Kwa hiyo na wenyewe Afande Gaudens alishtuka, alikuwa waza sema hii inakuwa eneo ya UN kwa sababu ya blue ambayo mlipiga hapo nje. Nikamwambia hapana, ndo kanisa yetu kubwa hii. Kwa sababu na zone ya saba tena nasikia Methodist ndo hawa hawa wapo kila eneo, si ndio? Kwa hiyo askari wetu wamekuja kutuona sisi, na sisi tumeneemika kwa zone ya kwanza. Nyie ni kanisa ya pili ambao tutakuwa na nyie, na leo tuna zone nyingine, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ila nichukue pia nafasi mama na afande wetu wa zoni kuwashukuru. Ujumbe huu umefika na wa Methodist wamesikia. Na mimi kwa zoni yangu ya kwanza, mtu akiomba kibali afanye sherehe ya kutoa mtu binti wa kurendeza, hata Limanjenje ametoa, mimi naenda kufunga. Kwa sababu sasa hivi kametengenezwa kama ka fashion. Watu hawakuji tena kufunga harusi kanisani, inakuwa tu wakirendeza, wazazi wa upande mbili wanakubaliana, wanakuja kutoa zawadi. Yaani wazee nyie ndio mnaruhusu. Yaani vitu vinaniumiza. Eti mama mkwe anaenda toa vitenge kwa mtu ambaye aliibiwa. Hivi nyie tumerogwa eh? Mpaka Paulo amesema nyie wa Efeso mmerogwa. Wagalatia eh? Sio wa Efeso eh?
Wagalatia.
Na nyie watu wa Nyarugusu mmerogwa. Yaani kabisa mnajua mila yetu. Hamwendi jitambulisha tena kanisani. Hakuna tena habari ya mahari, si ndio eh? Hiyo imeisha, imekuwa fashion ya mshiriko. Na mama mchungaji, wanaofanya hivyo wengine watumishi wa Mungu wanaruhusu hiyo ujinga. Sasa imagine askari polisi anapinga hicho, tuone kwa baba mchungaji ndio kunafanywa hiyo sherehe. Haya baba, tutakupeleka kituoni
Hiyo ni kweli.
kabisa, tutakupeleka kituoni, maana wewe ndio chanzo cha uharibifu. Wezi ndio sasa hivi wanafanywa sherehe. Wezi Ndio sherehe nyingi ni za wezi. Wananunua tu nguo, wanaita familia, kila mtu na beseni, kila mtu na kijiko, kila mtu na kitenge, wanatoa na familia zote zinasema amina. Mtoto anakaa na mtu ambaye alipora. Sasa hivyo vitu sisi kwa zoni yetu ya kwanza haturuhusu. Naeleweka jamani? Kama nyie njoo njia yenu ya kufanya michiriko, kwangu mimi hapana. Nasimamia mila, ndo kazi yangu, na nasimamia utaratibu ambao sisi tunatakiwa tusimamie, ili tukirudia Kongo waone haturudi na manyani, tunarudia na binadamu ambao wako sahihi, ambao walikuwa ukimbizini. Ila kitu kingine ambacho mchungaji kimetukera, kuna mambo ambayo watu wanaoitwa wa maombi wametuletea changamoto sasa hivi kambini, si ndio? Eh? Sasa hili tumezunguka zone, tumelisema, na mimi naomba niseme na nyie, maana tuna wamama wa vyumba wako hapa. Wamama wa vyumba tupo eh? Wababa tupo eh? Serikali ya Tanzania hairuhusu mambo ya ramli ambayo ni chonganishi, si ndio? Askari wetu hawakuzungumza, lakini nakukumbusha, mtu anaenda kuufunuo, anaambiwa shangazi yako ndo alikuroga.
Ndio. Hiyo ni
We mama maombi, unatutafutia nini kwenye jamii? Si unatafuta vita wewe? Baba yako ule mdogo ndo mwenyewe alifanya wewe mke wako asizai. Leo diwani, si mlisikia kuna mtu alikufa kwa shoka? Hamna taarifa eh? Hamna taarifa eh?
Tuna.
Hamna taarifa eh?
Ndio.
Jirani yenu tu hapa juu kuna mtu alipigwa shoka mwaka jana, bibi, na alikufa. Na kati ya sehemu ambayo yule, kwa zile taarifa zile tulizipata, zingine taarifa zilitoka kwenye vyumba vya maombi. Sasa Mungu sio wa vurugu, si ndio? Mungu ni wa nini? Ni wa amani, si ndio eh? Sisi tunachokiomba tuombe Mungu ambaye atatusaidia tubaki salama. Kama unaona ufunuo kwa Mungu, simwambie Mungu ule mtu afanye kifungo, aombe Mungu amwepushie jaribu, si ndio hekima hiyo? Sasa unamwambia eti shangazi yako alikuroga. Hata huyu mtu atatengana na watu wote. Mungu analeta mtumishi wake kuwa na hekima. Kitu kigezo cha kwanza ni hekima. Mtumishi wa Mungu hatakiwi kukosa hekima, na hekima ni sehemu ya kufanya watu wasiingie kwenye migogoro. Hiyo ndio hekima. Sasa ukikuwa mtumishi wa Mungu unatuletea migogoro, manake wewe huna hekima. Kwa hiyo tumia unabii wako ule na ufunuo wako kwa sehemu ya kuweka watu salama, sio kuwaletea kwenye shida.